Ambavyo tunafahamu kwamba tayari yameweza kutoka na namna ambayo kila mwanafunzi anaposikia matokeo yameweza kutoka, na kama yeye katika mwaka huu ndiye ambaye alikuwa akisubiria matokeo, basi lazima pressure impate kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka hata mimi pia pindi siku nasikia matokeo yametoka, kuna hali niliweza kufeel, nilikuwa na hisi hofu fulani, lakini pia hata kutafuta jina langu ilikuwa ni nalitafuta kwa wasiwasi mkubwa, lakini yote ya yote ni mambo ya kupita. Pia kama wewe ni mwanafunzi ambaye pengine matokeo kwako yametoka vibaya, haujafaulu, umefeli, na haijalishi umefeli kwa kiasi gani, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, usikate tamaa, pambana, amini kwamba kufeli shule si kufeli maisha, bado unahitajika na bado una muda mwingi wa kuweza kubadilisha maisha yako na kuwa sawa kabisa. Mbele yako tuko na dada ambaye yeye ni binti mdogo sana, ameweza kuingia katika kundi la watu ambao wameweza kufikia matokeo ya kidato cha nne kwa maumivu makubwa sana. Fupi ni kwamba yeye ameweza kupata zero kabisa, na yeye mwenyewe ameweza kuzungumza, lakini kwa namna moja ama nyingine nilimuelewa nini ambacho alikuwa akimaanisha. Tuko naye hapa, tutakwenda kuzungumza naye, na kwa nini tunazungumza naye kwa muda huu hapa, basi kuna mengi ambayo tutakwenda kufahamu, na siku zote nakwambia si kila ambaye anafeli basi ni kwa namna ambayo labda hana akili ama vipi, kuna mambo mengi sana naye. Sasa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu. Binti, jambo, hali yako? Okay, unaitwa nani? Sabrina. Bado uko kwa wazazi?
Mm.
Sawa. Toka nimefika umekuwa mnyonge sana.
Bora.
Pole sana. Ndio kama ambavyo nilikuwa naongea hapa kwamba kufeli shule si kufeli maisha. Ukitazama umri wako unaona bado ni mdogo, na kujiwekea mikakati mizuri lakini hata hao ambao wamefaulu anaweza akaja kuona katika nafasi zaidi. Hebu tuambie, ulikuwa ni mwanafunzi wa aina gani shuleni na mpaka matokeo yametoka umeyapokea?
Kwa kweli
Jisikie huru, yani kuwa na amani tu, si kwamba wewe ni mkosefu. Sawa.
nilikuwa mwanafunzi bora, yaani kwanza matokeo yalivyotoka, yaani nikawa yaani na wasiwasi, yaani mimi yaani kufaulu sijaelekea rohoni kama
Mwenyewe kabla matokeo hayajatoka ulikuwa umejiwekea asilimia kubwa kwamba utafeli.
yaani nimejiwekea kwa kweli nitafeli basi, maana nikifanya tu hii mitihani ya nanii yaani ya kawaida, yaani nakuwa kidogo yaani nipo juu tena kwenye mtihani wa nini wa taifa kumaliza, yaani si yaani kujisikia yaani sijui hata niongeaje,
Sasa nataka kufahamu mitihani yako ya nyuma.
yaani kwa kweli vizuri.
Unashika nafasi ngapi shuleni? Kuanzia form 1, form 2,
Nilikuwa nashika nafasi ya
kushika nafasi ya kwanza.
kwanza kwa kweli hapana, sijawahi kushika.
Na nafasi nzuri.
Katika wanafunzi yaani kwenye mitihani nilikuwa najitahidi ningewasikia wenzangu. Mimi kwenye mtihani wa nani,
Tatizo lilianzia wapi? Kwenye mtihani wa taifa peke yake ama huko nyuma pia kulikuwa na tatizo hapa na pale?
kwenye mtihani tu wa taifa,
Ilikuwaje?
yaani sijui hata nikwambiaje kwa kweli, yaani nahisi yaani ile pepa tu pale ikiletwa, yaani kichwa kinaniuma, yaani sisikii vizuri, ila nikishatoka nje ya darasa yaani mambo yanakuwa sawa.
Umesema kwamba ni wakati wa kwanza, nataka kufahamu matokeo yako. Umepata alama
Kwa kweli hata nisiwadanganye. Hiyo
gani? Zero kabisa.
kabisa, yani katika sifuri sifuri. Mimi mzazi wangu mwenyewe hakuamini, ila hii mitihani ya nani, yani alijua kabisa maana ya kawaida, maana kabisa yani nitapita. Kwa hivyo tena
Sawa kabisa. Na marafiki zako wa karibu ambao ulikuwa nao shuleni, wao walikuwa wakiperform vipi? Wewe unawaacha mbali ama walikuwa wakikuacha mbali katika mitihani?
mitihani ya kawaida, yani mimi kidogo ndo nilikuwa ninaongoza afu ndo nafuata wao.
Na labda kwa sasa matokeo yanaweza kutoka, wao wako na alama gani? Wamekuacha?
Yani kuna baadhi marafiki zangu wamepita, ila wengine kwa kweli
Wale ambao ulikuwa unaacha mbali wamepita baadhi yao.
hapana, ila wengine
Alama gani? Maana kwamba hujataka kufuatia matokeo ya wenzako. Umepata division 2.
hiyo
Sawa, wewe unajisikiaje sasa?
najisikia vibaya sana yangu, yani wamepita
Ulichukua masomo yote ama ulichukua saba? Ulikuwa unachukua science ama arts?
nilikuwa na
Sawa, hebu tuambie sasa vizuri tukuelewe. Siku ya mtihani hali halisi. Tuambie tu namna ambavyo ulikuwa unatoka nyumbani.
nyumbani, yani nilitoka na shule yapitia kidogo, ingia darasa, hali sasa yaiwa,
Uko safi kabisa.
yani niko safi, yani
Naamini ushindi ni juu yako.
nilikuwa naamini kabisa mimi pale nitafanyaje, nita kwa hivyo ikaita pale pepa sasa peni ika, yani najisikiaje, yani kichwa kinaniuma, yani pepa yenyewe naona yani kama vile kizunguzungu, sijataka yani kumwambia mwalimu.
Kwa mtihani wa kwanza ulijibu maswali mangapi? Kwa namna ambavyo unazungumza.
Sita
Hayo mengine ya masomo
ingine kidogo nilijitahidi, ila kuna baadhi niliacha
na ulichokuwa unakifanya ulikuwa unakielewa kwamba hapa nafanya kitu fulani, ama ulikuwa unashuka tu
yani kipindi napojisikia ile hali, kuna mengine yani kidogo nilikuwa najitahidi kuyaelewa, kama sasa mengine yani imradi tu nitoke katika ile darasa, sielewi,
kwamba unafanya mali tumalize, ukitoka na kuwa sawa kabisa.
niondoke, nakuwa sawa.